5:14. Efeso 5:14. Aliye tayari anaweza kusoma.
Tunasoma katika jina la Yesu. Efeso 5:14. Hivyo usema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Amen.
Amen. Basi natuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa neno hili. Nahitaji peke yako tawala mioyo. Nahitaji neno lipate kuwa na mafanikio na afya ndani ya mioyo yetu. Asante kwa kuwa yote utayatenda kwa utukufu wa jina lako. Amen. Neno ni amka usingizini. Amka usingizini. Hiyo ndio neno yetu ya leo. Na mwandishi wa neno hili au kitabu hiki anaitwa Mtume Paulo. Aliandika kitabu hiki akiwa pale Rumi, na mwaka imekadiriwa ni mwaka wa 60 baada ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitabu hiki amekiandika kwa malengo ya kutaka kuonya kanisa la Rumi. Kanisa lilikuwa liko katika hali ya kusinzia, yani hali ambayo sio ya maendeleo sana sana. Yaani watu walikuwa wapo kama hawapo, wanaishi kama hawaishi. Amka wewe usinziaye, utoke katika wafu, naye Bwana atakuangaza. Yaani watu walikuwa wanaishi, lakini walikuwa ni kama vile watu ambao wamelala. Mtu akiwa amelala uwaga anapoteza kila kitu. Yaani hajitambui yuko wapi. Ikiwa na njozi anaenda kwenye njozi, ikiwa naota anaenda kwenye ndoto, unaona. Lakini huwa hajitambui kabisa, kitakachopitika pale yeye hakielewi. Lakini anaelewa anapopata ufahamu wa kawaida. Hapo ndo anaelewa. Kuna mara ndoto inapotea, mtu anajiuliza, hivi mimi leo niliota, kwani nimeota nini? Unashindwa kuelewa kwa sababu ulikuwa katika ulimwengu mwingine. Na ndivyo watu walivyo sasa hivi. Watu tunakaa, lakini mtu anakaa kanisani, lakini mawazo yuko katika sehemu nyingine, yani haelewi yuko wapi. Tunaweza tukawa na mtu hapa, lakini kihisia ni tofauti na mwili. Physically tuko naye, socialement tuko naye nje. Basi tukaambiwa, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, naye Bwana atakuangaza. Nenda kwenye vijana. Vijana tumelala usingizi wa fofofo. Sasa hapa kwenye kanisa letu vijana sisi tuko kwa 5% tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie. Vijana tupo. Vijana tupo. Tuko kwenye usingizi mzito sana, ambao hata ukiamshwa hutaki kuamka. Tunaambiwa kwamba amka wewe usinziaye, utoke katika wafu, naye Bwana hatakuangazia nuru yake. Ukienda juu utakuta kuna mambo ya nuru ni mengi pale. Ukishuka 15 nasema hivi: kwa hiyo angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana nyakati hizi ni za uovu. 17 Kwa hivyo msilewe, msio wajinga, bali mpate kujua nini mapenzi ya Bwana. 18 Pia msilewe kwa mvinyo, Ambamo ndani yake muna upotovu, bali mjazwe na Roho. Amen. Yaani watu wamejisahau kwa kiasi kikubwa. Vijana wengi kwenye masuala ya kiimani, kwenye masuala ya kanisa, walio wengi wanajitenga. Lakini kwenye masuala ya kawaida ya kiulimwengu, hapo ndo wanajikita na unakuta wanafanya mambo makubwa zaidi, mengi ambayo angeyafanya hapa kanisani, huenda kanisa ingekuwa ina hatua nzuri sana. Kanisani vijana wanalala, nje vijana wanaamka. Kuna wanaojichanganya kwenye masuala ya mvinyo, vilabu pale ndo ni vya kwao. Kila starehe wao wanaona yani wamemaliza kila kitu. Lakini sio hivyo vijana. Tunaambiwa kwamba tusimame, tuamke katika usingizi. Tukiangalia waliotutangulia vijana ambao walikuwa wamesimama imara kama kina Shadrach, Meshach na Abednego, walikuwa vijana kama sisi, walikuwa na tamaa kama za kwetu, walikuwa na mahitaji kama ya kwetu. Yani kila kitu ambacho sisi tunajihisi na wenyewe walikuwa wanajihisi vile, lakini hawakuwahi kutenda dhambi wala kumwasi Mungu wao. Hata wakati mfalme Nebukadneza alisimama na kutoa amri kwamba kila mtu anatakiwa aabudu sanamu ya kuchongwa, lakini kwa sababu walikuwa na hofu ya Mungu, walikuwa wameamka usingizini, walikuwa wanajitambua, walisema sisi havitawezekana, tunamjua Mungu ni moja tu, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Lakini miungu mingine sisi hatuijui na hatuwezi kuishujudia hata kidogo. Walikataa. Kwa sababu gani? Nuru ya Mungu ilikuwa ndani yao. Wakakataa. Na hata mfalme alipotoa amri ya kuweza kuongeza mara saba moto, lakini walivyotupwa hakuna aliyeteketea hata moja. Kinyume, walioteketea ni wale ambao walichukua nafasi ya kuwatupa wale maaskari shujaa, waliteketea. Lakini Shadraki, Meshaki na Abednego, Biblia inashuhudia kwamba hata mavazi yao haikusikika harufu ya moto, lakini ndani walijikuta ni watu wanne, kwa sababu walikuwa na nguvu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia Yusufu, alikuwa kijana mdogo kama sisi, ambaye alikuwa ana kila kitu kama tunacho sisi, na yawezekana alikuwa na vingi kutuzidi sisi. Kwanza alikuwa kwenye nyumba ya kifalme. Hata hao vijana walikuwa wanaishi kwenye nyumba ya kifalme, hao watatu. Yusufu aliishi katika nyumba ya kifalme. Alikuwa na sababu zote za kufanya kila kitu ambacho anaweza kufanya, lakini hakuweza kufanya hivyo kwa sababu alijua anamtumikia nani na anajua hatima yake ikoje kesho. Mke wa Potifa amejiinua kwa kiasi kikubwa, lakini haikuwezekana. Lakini vijana wa siku hizi, we apate tu mmoja tu asema la, bora tufe sote hapa, siachii. Lakini huyu kijana amesema no, mimi siwezi nikamkosea Mungu wangu. Kakimbia tamaa, kakimbia zinaa. Licha ya kuwekwa vizuizini, lakini Mwenyezi Mungu alimshindia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vijana siku hizi nakwambia ni hatari. Sasa vijana hapa Marekani naona inakuwa ni hatari. Kila kitu inakuwa ni kazi, kazi, kazi. Ni kweli, mpe Mungu aliye yake Mungu na mpe Kaisari aliye yake Kaisari. Kufanya kazi si vibaya, Kutafuta hela si vibaya, lakini jaribu kutenga muda. Tenga muda wa Mungu na utenge muda wa kwako binafsi. Hata lisali moja tu litakuwa limetosha. Na vijana wanapoamka usingizini, utakuta kanisa litakuwa lina shamra shamra wakati vijana weko imara kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia pale kitabu cha Methali 20-29 kinaongelea masuala ya nguvu za vijana. Vijana ni watu ambao wana nguvu, na nguvu zao haziwezi kuonekana nje kwa kupigana, kwa kunywa pombe, sijui kwa kufanya mambo mengine ambayo yampendeze Mwenyezi Mungu. Sio hivyo, bali nguvu zao zinatakiwa zionekane kanisani, zionekane katika kumtumikia Mungu na kumtukuza. Ndio maana tumeambiwa kwamba vijana, fahari ya vijana ni nguvu zao. Wenyewe wataota ndoto, wataona maono, sijui watafanya nini na nini, kila kitu. Kwa sababu nini? Wana nguvu. Lakini mara nyingi utakuta hapa kwetu tunamuua mchungaji na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ana mwili kama sisi, ana mahitaji, ana majukumu kama vile sisi tunayo. Ili kanisa tunasema ni la kwake kwa sababu yeye ndio msimamizi. Kanisa si la kwake, kanisa ni la Mungu. Yeye katusimamia tu. Hatuwezi tukamwachia mzigo wote tukamlimbikizia mzee wa watu, alafu na sisi hapa tupo tunakaa kurandaranda mitaani. Hivi kweli tuko kwenye usingizi wa namna gani? Kuna watu wanachelewa kanisani kwa sababu ya usafiri. Wanachelewa. Kuna waimbaji ambao waimbi kwaya kwa sababu hawana usafiri. Lakini vijana utakuta kijana yupo, mafuta anayo, muda anao, lakini hataki tu. Na hii ni kazi ya Mungu ambayo inahitaji kushikana mkono. Mtu mmoja hawezi. Mchungaji ni mtu wa kwanza kuingia kanisani na mtu wa mwisho kutoka kanisani. Lakini anakuwa mtu wa mwisho kuingia kanisani, mtu wa mwisho kutoka kanisani. Na vijana tupo. Kwa sababu gani? Anachukua muda mwingi, anaamka mapema, anaanza safari. Anaenda huku, anaenda chukua watu, anaenda kule anachukua watu, anaenda kule anachukua watu, anaenda kule anachukua watu. Na ni swala tu la kugawana. Jameni, upande wa huku tunahusika, upande wa huku tunahusika, upande wa huku tunahusika. Utajikuta kila kitu kinakuwa ni rahisi. Lakini tunafanya kuwa mambo kuwa magumu zaidi kwa sababu hatutaki kufanya kazi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Hatutaki kufanya kazi. Na wavivu Mungu hataki. Hata kwetu tunatumika kwenye makampani kule, wavivu hawatakiwi. Wewe ukiwa uko lazy, kazi yako ujue hapo hivyo una kibarua. Kwa hiyo tunapokuwa tunasimama na kujihimiza kwenye masuala ya kanisa, hapo tutakuwa tunajipendekeza wenyewe na tunapendekeza maisha yetu kwa Mungu. Kwa sababu gani? Mungu anahitaji wachapa kazi, sio tunakaa tu. Mhubiri akatuambia kwamba 12:1, umkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Sasa muda wa wewe kufanya jambo unakaa kufanya mambo yako ya ajabu. Sasa siku mauti ikikukuta utafanyeje? Kanisa itakuwa na ushuhuda gani kwako? Mwenyewe utakuwa unajiandalia Mazingira gani? Jameni, vijana nitaka tuamke. Sasa hivi tuna mzigo mzito sana ambao ni mzigo wa kuandaa mkutano. Mkutano ni mzuri kupokea, lakini kuandaa mkutano kunahitaji moyo, kunahitaji nguvu za ziada. Hivi utakuta vijana watakuwa wapo, lakini mambo wanayoyafanya ni tofauti. Fanya hivi hataki, fanya hivi sababu, fanya hivi sababu, hapana. Nilikuwa ninaomba kwa vijana kwamba tuonyeshe hali ya utofauti kwenye mkutano huu, tuonyeshe nguvu zetu ni za kiasi gani kwenye mkutano huu. Ule ushirikiano wetu, ule umoja wetu ndio ambao utatufanya sisi tuweze hii kazi ambayo tunayo. Lakini tukiachia watu wamoja watalemewa kiasi kwamba na wenyewe watabweteka, wanarudi nyuma, na mwisho wa siku tunakufa wote. Kwa hiyo ni himizo kwa vijana kwamba tujue kwenye mstari. Kwanza hivi leo tulitakiwa kama vile vijana tufanye jambo la kitofauti, kwa maana ni Noeli ya watoto inasimamiwa na vijana. Tulitakiwa tufanye kitu kwenye ibada hili, lakini tunashindwa na kina mama. Maono vijana hatuna. Na kwa sababu kukosa maono ni kwa sababu hatujitumi kwenye kazi ya Mungu na hatuko pamoja. Tuko vijana tunakutana Jumapili, tukitoka hapa hivi chacun pour soi, kila mtu anaishi kivyake. Kukutana tena Jumapili. Kwa hiyo masuala ya umbea mtandaoni ndio nasikia watu wanaongea. Wanamwaga umbea, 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 lakini masuala mengine watu wamenyamaza. Hapana. Tunatakiwa tuonyeshe nguvu zetu kwenye kazi za Bwana, tuonyeshe nguvu zetu kanisani. Ninawapongeza sana wakina mama kwa hatua ambayo wameifanya. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na msiishie tu kwa mchungaji, hata kwa watumishi wengine wa ngazi za juu mnaweza kuwaona pia. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana ni mzigo wa kwetu pia. Vijana akina mama ni uti wa mgongo wa kanisa. Yaani hizi sehemu mbili zikiwa zimekufa, hapo hakuna kanisa. Vijana wakifa, hapo hakuna kanisa. Wamama wakifa, hapo hakuna kanisa. Vijana ndio wana nguvu, wamama taifa kubwa, si ndio?
Ndio.
Hata ukikuta wakati Yesu alifariki, wa kwanza kwenda kuona kama Yesu amefufuka ni wakina nani? Wamama. Yaani ukuta historia nyingi za wakina mama ni za ajabu. Ukuta historia nyingi za vijana ni za ajabu, lakini sisi hatujui tuna matatizo gani vijana wa siku hizi. Hatujui tuna virusi vya aina gani vichwani mwetu. Hatujui vitaponywa kwa aina gani. Bwana Eritie, tuko na virusi vya aina gani kwenye vichwa vyetu jameni? Kwa hiyo jameni, tunatakiwa tuondoe virusi vilivyo ndani ya vichwa vyetu ili tujipange sawa sawa. Tunaposimama vizuri vijana, akina mama kanisani, kanisa huwaga lina moto. Hata mtu yeyote akiingia sema hapa hili kanisa lina nguvu. Kanisa lina moto, lina nguvu. Na kwa matendo, kwa vitendo, utakuta kanisa litakuwa ndogo zaidi hapa. Kwa sababu watu wanafuata matendo. Lakini si ndio vijana? Sasa hivi tuko kanisani.
Ukienda mitaa ya kati kule, tuko kule mitaa ya kati, na wale wa kule mitaa ya kati. Tukienda kule wanatukuta tena tuko kule. Hivi kweli tutavuta watu kweli vijana? Jibu hapana. Kuliko kuvuta watu tunarudisha nyuma. Kwa sababu gani? Ya matendo hayafanani. Hayafanani kabisa. Kwa hiyo jameni, tunatakiwa tusimame imara na tuonyeshe nguvu zetu hapa kanisani, na tusijihisi kuwa wapweke sana. Hapana, hakuna kazi inakosa changamoto, hakuna maisha inakosa changamoto, wala hakuna haja kurudi nyuma. Treni ikishawaka inawaka, inaenda mbele, hainaga breki. Breki hadi kwenye kituo chake, na breki yetu sisi ni wapi? Ni mbinguni. Lakini kufika huko Marekani, vijana wengi tunajichanganya sana sana sana, kiasi kwamba mpaka watu wanashindwa kuelewa, sijui tumepatwa na virusi gani. Kwa hiyo nisiwe mrefu sana. Hii nimesimama kutoa kama vile ni ushauri kwa vijana tu. Nimesimama zabauni kuhubiri, lakini haya ninayoongea yanaingia akilini na inafanya kazi. Najikita kwa vijana, tusimame imara kanisani, tushikane mkono kwa mkono, sio kuachia kazi mtu mmoja. Unaogopa mafuta yako. Sasa huyu mchungaji huyu ambaye anatoka kila siku, tunamtolea sadaka ya nani ya mafuta hapa? Siku moja nimesimama, sijui kama tulikuwa tunaenda wapi. Tulikuwa kwenye kipindi cha maombi. Kulikuwa gari moja tu ya kwake tu. Ametuzungusha kwenye mji mpaka mimi nikamsikilia huruma, nikasema mzee, pole sana. Usilotaka wewe kutendewa, usitendee mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile ambacho unajihisi kuwa ni chema machoni pako na unajihisi kuwa ni kizuri, pia na mwenzio ni hivyo hivyo ni kizuri. Na tunaposimama pamoja, hata viongozi wetu hawa watapata na unafuu na watajivunia vijana wao. Sio wa kiume, nasema vijana kwa ujumla, hata wa kike wanaendesha gari, wanafanya kazi. Tunatakiwa tujitume katika kazi ya Bwana, tujitume katika mipangilio ya kanisa, tujitume kwa kila hali na mali ya kanisa. Vizuizi vikosi vinapotokea, basi ni lazima viwepo, lakini tusimame imara. Toa razi, jamani, mimi leo sionekani kanisani, kuna 1 2 3. Au sitaonekana kwenye huduma fulani, kuna 1 2 3. Watu wakuelewe. Lakini tunapobweteka hapa tunakuwa kama vile visheta. Sio kweli. Narudilia tena, vijana wakifariki kanisani, kanisa limekufa. Kwanza vijana wana kazi kubwa, wenyewe wana Sunday, wanaandaa watu, ni vijana wao. Vijana huko na makwaya, utakuta tawi nyingi za kanisani utakuta ziko na vijana, lakini kinyume na akina mama. Na ndio kwa maana kuna ibada la vijana inawekwa, kuna mkutano wa vijana unawekwa, kwa sababu wana tawi nyingi ambazo wanaziongoza kanisani, kwa sababu wanajua nguvu zao zikoje. Lakini tukishindwa kujitambua na kuelewa maana na malengo, au si vijana ni akina nani, hapo tutakuwa tunafanya kazi sifuri. Basi kama ulikuwa umelala, amka. Obedi, Simama. Usimame imara. Sio kusimama hivi, usimame imara. Na kutaja kwa sababu tunafahamiana sana, si ndio? Sio kwamba umebweteka, si uko vizuri. Na kutaja tu kwa sababu tu tunafahamiana, tunataniaga, si ndio? Tusimame imara. Kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Waimbaji simameni katika uimbaji, wapigaji, watumishi, yani kila mmoja asimame kwenye zamu yake. Na kama hujui zamu yako au wewe una karama gani au kipawa gani, njoo. Mungu atakuonyesha hapa hapa. Sio kubaki nyuma. Tusiwe vijana wa masababu chungu nzima, hapana. Hapo tutakuwa tunalemea watu wengine mizigo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Vijana tusimame imara. Ni wimbo wa taifa leo kwangu. Vijana tusimame imara, tuondokane katika hali ya usingizi. Ukuta Methali nasema kwamba iko njia ionekanayo kuwa safi machoni pa mtu. Unafikiri unavyovifanya kuwa ni rahisi, ni vizuri kwako, lakini bure, ni zero tu. Kwa hiyo Bwana utazama moyo. Ninabidi tuweke mioyo yetu wakfu mbele za Bwana ili Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia iliyonyooka. Tunapoenda kinyume na Mungu, majaribu ni mengi, hasa hapa Marekani kuna vishawishi vya kila aina. Unapoenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kesho kesho kutwa utaingia matatizoni. Huyu jamaa anaweka pazia mbele, huku anaonyesha hali nzuri, kuna vizuri hapa mbele kuna pazia rido, halafu huku chini nyuma ya rido kuna nini? Kuna shimo kubwa ambapo ndani kuna giza na moto mkali. Unakuja unacheza cheza huku unafikiri kwamba njia yote ni sahihi vile vile, lakini sio hivyo. Unapotufungua pazia tu, ujue moja kwa moja unaenda. Kwa hiyo tujue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu kwetu. Hajatuumba kuzurura, hapana. Ametuumba tumufanyizie kazi. Vijana wa kiume kama vile wa kike, tusimame. Hata kwenye nyumba zetu tusimame imara. Tusiwe vijana mizigo kwa kanisa, tusiwe vijana mizigo kwa wazazi wetu. Wanasema mpaka vinywa vinafika masikioni tena vinarudi. Hapana, tusiwe mizigo. Kama vile vijana wa Kiafrika tuna mila na desturi za Kiafrika na tunapaswa tufuate utaratibu ambao tumelelewa wa Kiafrika, wa kidini kama vile wa kimila na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame imara katika misingi ya Bwana. Tunapoenda kinyume, jameni, ninawaambia kesho, kesho kutwa tutaambizana. Tushikane mkono. Wiki ya mwisho ni kesho, ni hapa. Wiki ya kesho tunaanza. Unapopigiwa simu, jameni, tunahitaji utupeleke Walmart. Na kama una gari nini na nini, chukua moja kwa moja nenda. Kama una mafuta.